Yanayojiri na yanayochipuka kwenye Leo Mashinani. Na moja kwa moja, mtazamaji, nitakuregesha kule kaunti ya Mombasa ambapo muungano wa mashehe wanakutana na wanatoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na joto la kisiasa katika kaunti ya Mombasa na kote nchini Kenya.
Waliopatiwa uwezo huu. Kwa hivyo tuwaomba Wakenya walikubali jambo hili. Number 3, sisi baraza la maimamu tunawaomba Wakenya wote na wafuasi wetu katika mtandao wa baraza la maimamu, msimamo wetu ni ule ule, tunaunga mkono kuchaguliwa kwa Rais Uhuru Kenyatta, na tunaomba mitandao yetu na Wakenya waweze kufanya kampeni kwa amani kuanzia tarehe hii iliyotangazwa. Kampeni ziwe za amani, kampeni ambazo kwamba hazitakuwa na matusi wala kampeni ambazo kwamba hazitakuwa na maneno yatakayoweza kusababisha ukosefu wa amani katika nchi yetu ya Kenya. Hilo ni ombi tunalitoa kwa Wakenya wote. Kampeni tuzifanye kwa amani, kuhakikisha hatutoi maneno machafu yanayoweza kusababisha ukosefu wa usalama na kusababisha vita na vurugu katika taifa letu la Kenya. Mwisho kabisa ni kwamba Wakenya tuwe na desturi ya kuheshimu maamuzi ya taasisi zilizowekwa kikatiba. Zinapotoa uamuzi, tukubali uamuzi kama hii tarehe ya kura ambayo kwamba imewekwa, na kwa vile viongozi wote wawili walisema wako tayari kwenda kwenye uchaguzi, na hata wengine walisema tuko tayari hata leo. Kwa hivyo leo imetangazwa, tujiandaeni kwenda huko, tusitafute mambo mengine yatakayoweza kuleta tena chuki. Tukimalizia, Wakenya, nchi yetu ni muhimu, usalama na amani ni muhimu kwa taifa hili la Kenya. Kujifundisha kutii amri zinapotolewa, ijapokuwa maamuzi mara nyingi huumiza upande mmoja na ukafurahisha upande wa pili. Naomba tuwe watulivu, kwa sababu kura tutakapofanya tarehe 17 kwa amani kama tulivyofanya tarehe 8 mwezi wa 8 kwa amani, na sasa kampeni tufanye kwa wingi, hasa kwa wale wafuasi wetu na mtandao wa baraza la maimamu. Tunawahimiza wazidishe kampeni zao popote walipo, kuona ya kwamba ushindi wa safari hii hautaweza kuwa challenge na mtu yoyote, ziweze kupata kura nyingi zaidi, na Wakenya wajitokeze. Tuache zile desturi kunapokuwa na kura ikiregelewa ya kuacha kupiga kura. Tujitokeze, kila mmoja nafasi hii aitumie kuchagua kiongozi anayemtaka. Maamuzi ni yetu wananchi. Maamuzi hayatolewi na IEBC wala hayatolewi na Mahakama Kuu. Uamuzi ni sisi wananchi. Nafasi yetu ya kuitumia ni kura zetu, wala sio kugombana kwetu na kutukanana kwetu, bali kura zetu ndiyo chaguo letu na ndiyo amani yetu. Tunaomba na kurejelea ule mtandao wetu wa baraza la maimamu na Wakenya wote watuunge mkono. Sisi tumejitolea kumfanyia kampeni Rais Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo tunaomba wale wafuasi wetu wote watuunge mkono katika jambo hilo, lakini tufanye kampeni kwa amani. Kampeni zetu ziwe za amani. Mungu alibariki taifa letu la Kenya na atupe maelewano sote wa Kenya, tuishi ndugu, kaka na dada, baba na mama, babu na nyanya, mjomba na shangazi, bila ya kubaguana kwa sababu ya mapenzi na kulemea mrengo fulani.